Yes, good morning Africa. Hello City. Mimi naitwa Desdery Charles, karibu katika kukujuza vile vichwa vya habari vya magazeti kwa siku ya leo. Siko peke yangu, niko na Angel Aaron hapa mwenzangu kwa ajili ya kuweza kukujuza. Bwana, happy new month. Ni mwezi wa Februari na ndio umeanza kwa staili kama hiyo, na tunamshukuru Mungu pia kwa kumaliza mwezi dume, mwezi wa Januari ambao kila mtu amekuwa akiuzungumza na akilalamika na hiyo ikogo kila mwaka tokea tumekuwa tunasikia watu wanasema Januari Januari.
Na kwako pia. Akilalamika.
Naam, bila kupoteza muda tukukumbushe tu unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Lakini ukifika YouTube usisahau kusubscribe ama bonyeza alama kengele ambayo unaiona ili uwe wa kwanza kupata notifications kila tunapoweka vipindi mbalimbali ambavyo tunarusha kwa ajili yako mtazamaji. Karibu kwenye vichwa vya habari vya magazeti kwa siku ya leo, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa pili 2023, na tunaanza na gazeti la Mwananchi kurasa za mbele kabisa. Samia ang'aka, na ni kutokana na nini? Fedha zilizolipwa na watuhumiwa wa kesi ya uhujumu, aunda tume maalum kuchunguza haki, na ni shilingi bilioni 51.5 ambazo zimeweza kupotea na zimetoweka tu katika mazingira ambayo hayaeleweki, mabilioni hayo ya player bargaining. Sawa. Lakini habari nyingine, wadau watoa mbinu mpya za kukabili athari za tabia ya nchi, mabadiliko ya tabia ya nchi. Habari hii utaikuta ukurasa wa 13 gazeti la Mwananchi. Habari nyingine, DC apigwa faini kwa kumweka raia mahabusu. Habari hii utaikuta ukurasa wa 2 gazeti la Mwananchi. Habari nyingine, mgogoro kanisa Katoliki, CCM ngoma nzito wafikishana mahakamani. Habari hii utaikuta ukurasa wa 23. Lakini habari nyingine, Mo Dewji atamba tena orodha ya matajiri Afrika. Habari hii iko ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi. Na Lema atangaza mkakati wake wa kurejea nchini. Habari hii pia utaikuta ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Gazeti hili ndizo habari ambazo zimeweza kuchukua nafasi zaidi. Habari Leo wanasemaje huku?
Gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa, nasema Samia akerwa wananchi kunyimwa haki. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili.
Naam.
Anasema atoa miezi 4 kuchunguza utendaji TAKUKURU, polisi, magereza, ofisi ya mashtaka, mamlaka dawa za kulevya. BOT yataja sababu uchumi kukua 2023. Habari hii unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari zingine ambazo zimejitokeza katika gazeti nasema ziara ya rais yapaisha biashara Tanzania Ufaransa. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Habari Leo. Anasema bilioni 19 kuwezesha vijana kufuga biashara. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine anasema Dr. Mwinyi asifu matunda mboga mboga kukuza uchumi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo.
Kurasa za nyuma za michezo na burudani, Yanga yaingia kimataifa kibabe, lakini Mgunda hapa ni ya kuifanyia Singida daraja. Sawa. Serikali kukabidhi mikopo kwa wasanii 31, lakini Kiba Alikiba ampongeza Mario. Habari hii utaikuta ukurasa wa 22. Na Bares aidi kupigania Prisons. Habari pia utaikuta ukurasa wa 23 gazeti la Habari Leo katika kurasa za michezo na burudani.
Gazeti lako la Nipashe anasema madudu polisi DPP TAKUKURU.
TAKUKURU.
Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti lako. Habari nyingine inasema Lema atangaza rasmi tarehe kurejea nchini.
Naam.
Habari hii pia imejitokeza katika gazeti hili, pata nakala yako uweze kusoma kwa uzuri kabisa. Anasema mbunge aikaba koo serikali kupanda gharama za maisha.
Naam.
Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Habari za kisiasa kabisa huku juu anasema viongozi watendaji waangamiza vijiji kisa hongo za mifugo fedha. Habari hizi zote utazipata katika gazeti lako la Nipashe.
La Nipashe. Kurasa za nyuma za michezo na burudani, gazeti la Nipashe, Baleke aiwai Singida, BS na ungana na kikosi kambini. Robertinho naye arejea tayari kuiongoza timu hii ya Singida Big Stars vitani. Sawa, lakini habari nyingine, haya yaipa nguvu mpya Yanga CAF, ni jezi mpya hizo zimeweza kutambulishwa, lakini watu wengi wameonekana wakinunua jana, na pia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi na mashabiki wa Yanga barani kote Afrika wamekuwa wakifurahia jezi hizi mpya. Kimataifa, Jorginho atajwa Arsenal. Habari hizi pia utakuta ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe.
Gazeti la Uhuru wanasema Rais Samia akemea uchepushaji wa haki. Habari kubwa kabisa hii ambayo imeandikwa hapa, lakini habari nyingine ambazo zimejitokeza nasema Rais Dr. Mwinyi aelekeza uimarishaji uzalishaji wa mazao. Habari hii unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Anasema Dr. Mpango kuzindua mpango mkakati wa kutokomeza VVU. Habari hii utaisoma kwa uzuri katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Uhuru.
Gazeti la Raia Mwema kurasa za mbele, Chadema kwa fukuta wafuasi wa Mbowe, Lissu wapasuka kuelekea uchaguzi 2025. Habari hii utaikuta ukurasa wa pili, na ni makundi ya mafahali wawili ndani ya zizi moja. Haya. Lakini habari nyingine, Jaji Biswalo Shakani, Samia afukua makaburi ya Plea Bargain, agiza tume ipitie upya mchakato. Habari hii iko ukurasa wa pili. Lakini Samia aweka historia faida za benki. Habari hii utaikuta ukurasa wa pili na watatu gazeti la Raia Mwema. Na habari nyingine basi, nyaraka nekta za vuja. Habari hii utaikuta ukurasa wa tatu, na ni orodha ya 10 bora mwanafunzi bora yafichuliwa. Mambo hayo ndani ya Tanzania. Kurasa za nyuma za michezo na burudani, gazeti la Raia Mwema. Simba sasa wamejipanga kiuongozi, lakini kwa dash dash hapo, lakini nini? Jipatie gazeti la Raia Mwema Jumatano tarehe 1 Februari uweze kujionea nini ambacho kimeweza kuandikwa huko. Lakini Likungu, kundi linalodumisha sanaa ya Wapare, hiyo hapo utaikuta pia habari hii kurasa za nyuma za gazeti la Raia Mwema.
Gazeti lako la Majira, habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele, anasema Rais Samia azidi kuwashukia polisi. Awashukia vipi? Utaisoma katika gazeti hili. Anasema SMZ yaanika chanzo migogoro ya ardhi. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari ndogo ndogo ambazo zipo hapa, anasema Chongolo kuwavaa viongozi wa wizara kilimo cha mbolea. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine anasema Rais Samia na safari mpya ya kukuza kilimo. Kilimo hicho utaikuta katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Canada yafanya majaribio ya kuhalalisha dawa za kulevya. Habari hiyo unaipata pia katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Watafiti wanawake nchini wapewa teknolojia za kilimo. Fursa hizo wanasema.
Kabisa.
Habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Majira. Wanasema kwamba majambazi yafunga barabara kupora. Wamefunga vipi? Habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Wanne. Kurasa za nyuma za michezo na burudani, gazeti la Majira. Yanga yajipanga kimataifa, yazindua jezi ya hatari, yagombewa kama njugu na mashabiki wakati wakinunua jezi hizi mpya. Lakini Rais TFF ampongeza mwenyekiti Simba, amempongeza kwa yepi? Jipatie gazeti la Majira uweze kuona habari hizi kiundani kabisa katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Gazeti la Machinga kurasa za mbele, Samia ataka kuimarika kwa mifumo ya haki. Kwanza, namba 1, aunda kikosi kazi kitakachoenda kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za haki na jinai. Lakini pia jambo la pili, zikiwemo jeshi la polisi, ofisi ya mashtaka taifa, TAKUKURU, magereza na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Lakini jambo la tatu, aagiza kikosi hicho kupitia kuangalia mfumo wa utendaji ya taasisi hiyo. Lakini jambo la nne, kikosi hicho chenye wajumbe 12 kinatarajia kuanza kazi kuanzia leo Februari 1 hadi Mei 31, 2023 ili kuweza kuja na ripoti. Lakini tukiachana habari hii, Chongolo aendelea kuibua madudu Morogoro na amtaka mkuu wa mkoa kushughulikia malalamiko ya wakulima wa miwa juu ya kiwanda cha sukari Kilombero. Lakini jambo lingine pia, agiza mkandarasi barabara ya Kidotu Ifakara kukamilisha ujenzi wa barabara hiyo kabla ya mwezi Oktoba mwaka huu. Mambo hayo. Kurasa za nyuma za michezo na burudani, gazeti hili la Machinga. Simba Sports Club yaongoza kufunga hat-trick ligi kuu bara, lakini Al Hilal yaichapa Azam FC 1-0 kule Chamazi. Mambo hayo.
Lakini tutamatishe na gazeti la Mwanaspoti kurasa za mbele kabisa. Nabi sasa mtaona kutua kibabe Tunisia, Aziz Ki apewa dakika 40 kumaliza mechi, huku Playjam aanza kuitisha Simba, Mgunda atoa siri za sawadogo nini na ni siri gani? Haya, msako wa kombe la FA upo hivi. Unaweza kujipatia gazeti lako la Mwanaspoti kuweza kujua mengi zaidi, lakini Dewji kiboko yao. Habari hii utakuta kurasa 7 gazeti lako la Mwanaspoti, na tumetamatisha kwenye kukujuza vile vichwa vya habari kwa siku ya leo mtazamaji, na endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, hasa kipindi hichi cha Hello City ambacho tunakuletea kila siku kupitia YouTube, lakini pia usisite kutufuatilia kupitia channel namba 317 kwenye kingamuzi cha Star Times, ili uweze kuona mengi zaidi na zaidi. Na sisi tunakuambia tuko kwa ajili ya kuhakikisha tunakuhabarisha, kukuburudisha na kukuelimisha katika mengi zaidi na zaidi. Mimi ni Desdery Charles, niko na Angel Aaron hapa kwa siku ya leo. Kesho nao ni siku. Bye bye.